Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Mikoi Kisugu, mwanachama wa klabu ya Simba. Tupe maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na wazee wa klabu ya Young Africans pale jana Jangwani, na msimamo ni kwamba hawachezi. Nataka kusikia maoni yake kwenye kile ambacho kilizungumzwa jana. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Muksini Kimonje. Kisugu, habari yako?
Habari nzuri Besa, mambo vipi?
Uko vizuri? Muda mrefu hatujaonana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, mchaka mchaka on tumosi, najua pilika pilika tunakosana ndio maana tuonane.
Kabisa kabisa. Kisugu bwana, sasa hivi wewe ni miongoni mwa washabiki ama niseme mwanachama ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram. Nikikuona una trend zaidi na kubwa ni kushikilia msimamo. Nimeona umekuja na ajenda mpya kusema kwamba wale wanaodai hawachezi, vipi viingilio vyenu?
Yes, mimi naamini kwamba nilichozungumza ni jambo la kisheria. Watu wanachukulia vitu simple sana. Bahati nzuri hata leo asubuhi kabla nyinyi hapa mjafika, nimekutana tena na wanasheria wangu, tumezungumza, tumediscuss. Kwa hiyo sisi final yetu ni tarehe 15. Sisi ndio final yetu tarehe 15.
15.
Unajua kimsingi wao wenyewe wametamka.
Ndio.
Wao ndio wana haki ya kuandaa mechi, wao ndio wana haki ya kutangaza viingilio.
Ndio. Viingilio.
Lakini wakati unatangaza una haki ya kutangaza viingilio. Wakati mechi ya kwanza unatangaza viingilio. Sisi wa Tanzania tuliamua kwenda kukata tiketi tukiamini kwamba tunakwenda kushuhudia huo mchezo.
Mchezo.
Yaliyotokea yameshatokea. Wenye mpira wao wakasema kwa sababu kuna watu tayari washatoa viingilio, hii game ikapigwa tarehe 15.
Na 5.
Wewe tarehe 15 hutaki. Maana yake kama wewe ndio ulipanga viingilio, maana yake kama wewe ndio ulichukua pesa za watu, maana yake ulikusudia watu kwenda kuwatapeli. Unajua kuna muda mwingine ili tukitaka kujenga lazima maamuzi magumu yafanyike.
Yafanyike exactly.
Ili mambo yasipende kujirudia, sisi lazima mimi binafsi nichukue hatua ili kuona namna ambavyo nakwenda kuvifundisha vilabu vya Simba na Yanga juu ya mashabiki ambao tunatoa kuingilia kwenda mpirani.
Sasa hiyo ya kutokuleta timu si ilianzia kwa upande wa Simba?
Simba yawezekana kwamba kuleta timu, yawezekana ilianzia kwao, lakini nani alikwenda kuahirisha mechi? Leo sisi tukiwauliza wana Simba wanasema walioahirisha mechi ni chama cha mpira wa miguu Tanzania. Chama cha mpira wa miguu Tanzania kinakwenda kukiri kweli tuliahirisha mechi kwa sababu 1 2 3. Kimsingi tunaamua mechi za kwenda kuchezwa tarehe 15. Leteni timu tarehe 15.
Na wamesema kwamba hiyo tarehe 15 watu wanasema kwamba wao hawachezi, lakini pia wanasema kwamba endapo msipoleta timu mtakatwa pointi 15 na zile tatu atapewa Simba. Sasa Kisugu, hii imekaaje? Kwa sababu mwenyeji wa mchezo anadai kwamba bado hajatangaza uwanja ambao watakwenda kuutumia
Betha, niseme tu kitu kimoja. Kwa mujibu wa taratibu za kanuni, vilabu vyote vinakwenda kuchagua viwanja kabla ya ligi haijaanza.
kabla ligi haijaanza.
Hizo ndo kanuni zilizopo. Na Dar es Salaam Young Africans ushahidi upo. Atokee katika hiki ninachozungumza Ally Kamwe apinge, atokee Engineer Hersi apinge. Kabla ligi haijaanza Yanga walichagua uwanja wao ni Benjamin William Mkapa. Ila ndani yake kuna kanuni, endapo ikitokea uwanja uliochagua kuna mandhari yoyote yametokea, una mamlaka kuchagua kiwanja kingine. Na ndio maana Yanga wao wakachagua Azam Complex, Simba wakachagua KMC.
KMC. Okay.
Sio vizuri? Baadaye kilichotokea ni nini? Wenye uwanja wao wakaukarabati, wakasema sasa uwanja uko vizuri kwa kufanyaje? Kwa kutumika. Maana yake wakishasema uwanja uko vizuri kutumika, aidha uombe au usiombe, wewe wakati tayari umeshaanza kuomba, tayari unatakiwa uende wapi? Katika uwanja wako ulipochagua.
Benjamin Mkapa. Sasa itakuwaje? Na wamesema
Kilichokuwepo mwana kulitafuta, mwana kulipata.
mwana kulipata.
Unajua, ngoja niwaambie, management ya Yanga mimi marafiki zangu sana. Wakati wanaanzisha issue hatuchezi, wao waliamini kwamba kama ni jambo la masiara.
Mwitikio utakuwa mdogo.
Namna walivyoanzisha sasa, mwitikio umekwenda kuwa mkubwa. Leo wanatumia staili tangulia nitakukuta mbele.
Ile ya wazee ndio tangulia nitakukuta.
Hakuna wazee.
Pale nani mwenye miaka 65? Nani?
Mzee Msumi.
Acha mambo yako wewe. Jana mimi wakati natoka zangu Mbagala Kongowe na kuja zangu mjini, kuna gari moja nilipanda pale nyuma, kuna maandishi imeandikwa mtu mzima ovyo.
Mtu mzima.
Ile gari sijui ya mdengereko sijui ya mzana imeandikwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kumuona mtu mzima lakini akawa ovyo. Na hawa watu wanaojiita wazee, ziko historia walianzisha huko nyuma. Hawa ndio walikwenda kusababisha 74 zikazaliwa timu mbili kwenye nchi, timu moja ikawa Pani, timu moja ikawa Dar es Salaam Young Africa. Hawa kwa sababu ya maslahi yao.
Lakini hawa waliozungumza jana na yule aliyozungumza kwa ukali alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee.
Unajua, ngoja nikwambie, niseme jambo moja dogo sana lakini nitakuwa fundisho. Katika maisha yako angalia sana fadhila isikununue, fadhila ikukununua mwisho na kuwa mtumwa. Inawezekana kabisa ukamchukua shemeji yako ukampeleka sehemu ambapo haihusiki kwa sababu ya fadhila. Kilichotokea jana walichokusanya pale, zile ni fadhila ambazo wao wameambiwa nendeni mkaseme. Ni michezo ya ajabu, ni sinema zimepitwa na wakati.
Kwa hiyo kumbe yale ni maelekezo Kisugu.
Ile ni sinema tu imetengenezwa kwa sababu management wana akili timamu. Wanaona tukisimama sisi mbele, lungu linalokuja, adhabu inayokuja, tutawaambia nini hawa ili sisi tusionekane. Haya, nyinyi makubwa jinga nendeni.
Rudia.
Makubwa jinga nendeni.
Na wakaenda kweli.
Guys, mimi lazima niwaambie hawa. Hawa watani mimi nawaweza. Hakuna mtu mwingine asiyowaweza hawa. Jana nimemwona mtu yuko mbele tena fula na maiki. Miaka 45 hajafika. Wewe unaingia Tanzania, unaingia hapa Dar es Salaam mwaka 2000. Unatoka kwenu Morogoro, sisi tunakupokea. Leo ushakuwa mwanaume na unasimama mbele ya maiki wewe. Miaka 45 hujafika unaitwa mzee. Au ndio fadhila 150,000?
Sasa mambo yatakuwaje? Kwa sababu jana miongoni mwa kauli ambazo walizisema Kisugu,
Ili football ya Tanzania ikatengenezwa upya, wao wasije.
wasije uwanjani.
Yes.
Lakini hivi uliwasikia vizuri, wanasema kwamba hawatakuja na endapo watakatwa point 15 ligi ya Tanzania imeisha hapa.
Yaani iko hivi. Haya yalizungumzwa 74. Hawa walimponza Tambwelea aondolewe kwenye nchi hii. Alafu hawa wa kwanza leo hawa walishindwa hata na Mwina Sefu Kaduguda, sio nchi Kaduguda aliyoshinda 2001.
Sawa sawa.
Walisema mpira nchi hauchezeki tena, wakaenda mahakamani mpira kuchezeka. Wao nani? Wasije. Wasitutishe. Ligi ina timu 16, 16 toa moja.
15.
Hatuchezi.
Sasa endapo mtapeleka timu Kisugu, mtacheza na nani?
Wenyewe tuko 28. Kaskazini hakika Ishimanula, kusini ataka Kamara.
Kamara.
Huku mbavu ya kulia akikaa Shomari Kapombe, kule mbavu ya kulia anakwenda kukaa Duchu. Huku mbavu ya kushoto akikaa Shabalala, kule mbavu ya kushoto anakaa Noma. Huku afbeki 4 akaenda Kaze, kule afbeki 4 anakwenda Hamza. Huku sentafu akaenda Chamalon, kule sentafu anakwenda Chalabu. Huku 6 akaenda huyu nani huyu Kagoma, huku 6 anapiga Okejepha. Huku winga akaenda ndugu yangu nani yule Mluguru yule, naona bwana Mluguru bwana
Mpaka Mluguru yupi?
Chasambi. Huku winga anakwenda Kibu Denis, alipigwi.
Kasambi. Anapigwa. Sasa mtacheza wenyewe kwa wenyewe.
Sasa kumbe nini, jezi huku nyekundu huku nyeupe, tuna pointi 3 tunafurahia na kombe langu lipo linakuja na
Kisugu. Hiyo itakuwa tunahitaji sasa hiyo. Hiyo nayo dabi au nini?
mechi, tunapata burudani. Wewe unaonaje ukiona leo Mpanzu anakwenda kukabwa na Chalabu?
Alafu kocha anakuwa nani sasa?
Huku Suleiman Matola, huku Fadlu Davids.
Semaji.
Upande Ahmed Ally, upande anamwambia dakika 10 nipe mimi nika.
Kwa hiyo ili mradi tu mpate burudani.
Burudani sisi tutapata. Niwaambie mashabiki wa Simba waje. Niwaambie mashabiki wa Simba waje kuja kusupport team.
Na wala hamuhofii lolote lile.
Yaani sisi tuko burudani, na niwapongeze sana wana Simba kupitia PM. Maandalizi Simba wanaoyafanya, ama hakika sijawahi kuona Simba wanafanya maandalizi kama haya kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15 kabisa.
Yanatisha.
Unaogopa.
Na ndio maana watu kila kidiscuss wanaona jamani, moto huu wa Elie Mpanzu, moto huu wa Kibisawala ushawaka, moto huu wa nani ule Mutale umewaka, tufanyeje?
Wanasema licha hao kuwepo, lakini mbona hamkufika fainali ya FA?
Sawa, tumekubali hatukufika. Sasa sisi wabovu, finali ya FA hatukufika, leteni timu tarehe 15.
Hawaleti.
Wanaogopa nini?
Wanataka watu wajiudhuru.
Watu hawajajiuzuru. Sasa na Prison wanacheza hawachezi?
Wanacheza.
Na Dodoma Jiji.
Wanacheza.
Kwa hiyo hapo ugomvi nani? Ugomvi viongozi, ugomvi Simba, ugomvi Mpanzu.
Kwa kumbe Mpanzu ndo anafanya watu wasilete timu.
Mimi nilikuwa na jamaa wangu mmoja wa Yanga. Tumekaa juzi, kaka ananiambia kwa Mpanzu yule sisi mtuchome hata kisu, lakini hatuwezi kuleta timu.
Amleta timu.
Moja wanasema sababu sisi ya kupeleka timu Simba hii jinsi ambavyo ilivyokuwa, Simba wanakwenda kupata matokeo, maana yake sisi tuwe ngazi ya kuwapa Simba ubingwa.
Haiwezekani.
Hawa wanakimbia mengi.
Sasa Kisugu, wewe unadhani, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya viongozi pale kwenye kamati ya masaa 72 wameanza kujiudhuru. Pengine hii itakuwa na afya kwenye mpira wetu kwamba viongozi wajiudhuru kwa sababu ya kuiridhisha timu fulani?
Kwanza, moja ya kiongozi kujiuzuru ni haki yake ya kimsingi ya kikatiba. Ana haki ya kujiuzuru kutokana na namna ambavyo alivyoona. Lakini niwaibie tu watu siri, kwa hili sakata linavyokwenda, wako watu wanaamini kwamba mwisho wa siku kuna hali halisi ya hukumu inakwenda kutokea kwa Dar es Salaam Young Africans. Sasa kuna mtu mwingine kumchinja mwanawe anaogopa. Watu wana
Unajiudhuru.
sasa wewe ndio unaotakiwa timu isipokuja kwenye uwanja ndio ukatoe maamuzi. Au wewe ndio hakimu, mtoto wako analetewa kesi, unajua kabisa kaiba, wewe ndio unahitajika kwenda kufanyaje? Kwenda kuhukumu. Baba mwenye busara unaandika barua mapema.
Unakula mshahara.
Unakula chochoro.
Kwa mipunga ile.
Lakini kiongozi jasiri ni yule ambaye kiongozi anaosimamia kile ambacho anachokiamini.
Okay, sawa sawa.
Leo watani zangu wengi management hawapo Tanzania.
Watani zako management ya Yanga sasa hiyo wameenda wapi?
Wengi hawapo Tanzania. Wamekwenda sehemu wametulia, wanachungulia jicho moja moja hivi.
Inatoa taswira gani hiyo sasa?
Wanajua kinachokuja kutokea, wanajua kwa sababu wao ni viongozi wa mpira, taratibu za mpira wanazijua, taratibu za bodi ya ligi wanazijua, mwenye mpira wake wanazijua, wanajua kabisa hiki tunachokifanya kinachokuja ni hiki, ili sisi tusionekane, wacha tuwasogeze waende, sisi wache tukale kuku nje ya nchi.
Na mema ya nchi wanakula.
Wametulia, wanakula kuku waheshimiwa.
Bwana hivi Kisugu, ile issue kuna siku nilikusikia unamzungumzia Masanza, ni kama sasa hivi upepo umetulia. Pengine alikuwa anaisubiria fainali namna itakavyokuja.
Ya, unaweza kana ukasema upepo umetulia au upepo haujatulia, lakini kimsingi mimi naamini kwamba Rebecca kuna jambo anataka kuzungumza, unazunguka tu. Sisi watu wote wa Simba tumepokea matokeo dhidi ya Singida. Na tunaamini kwenye football kuna matokeo. Aidha ukicheza vizuri unapata matokeo na ukicheza vibaya huwezi kupata matokeo. Simba wote tunakiri. Na kupitia msemaji wetu Ahmed Ally aliwapongeza Singida kwa mchezo mzuri na kuweza kupata matokeo. Na sisi tuliamini na tunaamini Singida akisimama kama Singida mwenyewe akaamua kwenda kupata ushindani wa kweli kwenda kucheza mpira, Singida lazima anapata matokeo mazuri.
Mazuri.
Kinachompoza Singida ni fadhila. Kuna muda mwingine anakwenda kucheza mpira na kutumwa, kuna muda mwingine wanapewa maagizo. Sasa Singida anapopewa maagizo, Singida halisi inaondoka, inakuja Singida Magumashi.
Magumashi. Na ile ya kujiondoa.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kama Simba tuliwapongeza Singida. Tunaamini kwamba siku ile hatukuwa katika wakati mzuri, tumepoteza mechi, tumerudi. Na bahati mbaya ndani ya wiki moja tumepoteza makombe mawili.
Ndio, ni unadhani hiyo ni ishara nzuri sasa kwa sababu mmebakiza taji moja tu la
Moja niwaambie, kombe moja lilikuja tu kama bahati, haikuwa target. Target ilikuwa nusu finali.
finali.
Hili kombe moja tulikuwa na hesabu nalo tumefanyaje? Tumelikosa. Lakini hesabu makombe mawili. Tulikuwa na kombe CRDB Federation Cup, kombe la NBC. Sasa tumekosa kombe la CRDB, tumeamua kwenye kombe la NBC.
La NBC.
Tarehe 15 tuna mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Akina Mwajuma Ndala ndefu ambaye walete timu.
Ratiba imekaje? Kwa sababu nimeona kuna baadhi ya wachezaji wenu na idadi ni kubwa sana wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa, na wakitoka kule moja kwa moja wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa dabi. Ratiba hii kwenu huoni kama inakwenda kuathiri namna moja ama nyingine?
Sisi kwanza kuathirika na ratiba tu kwanza leo. Ndani ya mwezi huu toka tarehe 2. Toka tarehe 2 mpaka tarehe 31 tunacheza na Singida. Simba hawajakaa siku 5 kupishana hapa bila kucheza. Kwa hiyo jambo la ratiba sisi tulilijua toka mapema na tuliona namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu. Lakini kwa sababu sisi moja ya timu ambazo tunaamini kwenye kucheza, tutaendelea kwenda kufanyaje? Kucheza.
Kucheza.
Na ndio maana nirudishe nyuma kidogo, mechi ya Singida hakuna mshabiki alipiga kelele, aliamini kwamba ratiba imekuwa ngumu, wachezaji wamepambana, kuna muda imefika mahala pumzi zifanyaje? Zimekata. Wale ni binadamu. Sio vizuri? Kuna muda wanachoka. Sisi tuliamini katika hilo. Kwa hiyo tunaamini hata wachezaji wetu walikuwa na national team pia itawakaba katika maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Lakini bahati nzuri Mwalimu Fadlu analijua hilo. Kwa hiyo naamini atakwenda kufanya maandalizi yaliyokuwa sahihi.
Sahihi, okay.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kifundi, tumwachie mtaalamu Fadlu Davids, yeye atajua namna ya kufanya.
Maneno yamezungumzwa mengi sana, anasema bwana, kwa sasa hivi msimu huu ukitazama kikosi cha Simba ukatazama na kikosi cha Young Africans bado utaondoka na ubora wa kikosi kwa Young Africans. Ni sahihi
Sio sahihi. Moja kwenye timu ambazo zimefeli kwenye usajili Dar es Salaam Young Africans.
msimu huu?
Yes.
Kivipi?
Isaac Boka amesaidia Yanga.
Nani?
Isaac Boka
Chacha Kiboka
amewasaidia Yanga.
kama saidia
Unaweza ukasema usajili ule umefaulu. Maana yake usajili umefanyaje? Duke Abuya, moja katika klabu zilizofanya usajili ambao umefeli mwaka huu ni Dar es Salaam Young Africans.
Duke Abuya amefeli wapi?
Amesaidia nini Yanga?
Kasaidia kuwa nafasi ya
Yanga wamesajili wachezaji waliamini kwamba wanakwenda kuwasajili katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Clatous Chota Chama, kimisingi ukiangalia kwenye football hakuna msaada aliofanya juu ya timu yake. Huo ndio ukweli.
ndio
Usajili gani wa Dar es Salaam Young Africans unaweza kusema mwaka huu umekwenda umewalipa? Upi? Aliyelipa Elie Mpanzu.
wa Simba
Yes. Aliyelipa Ahoua. 2003 Clatous Chota Chama anaingia Simba Sports. 23 24, kwa maana 24 25 Ahoua anaingia Simba Sports. Nenda kaangalia kwenye namba zao. Ahoua anaingia Simba, Mpanzu anaingia Simba. Ndani ya miaka 6 Simba katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika tunaishia robo. Ahoua anaingia.
nusu fainali.
Unakuwaje unajitamba katika watu unasema una kikosi bora hali ya kuwa hakuna msaada wote kikosi bora kilichofanya?
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Young Africans msimu huu kwenye usajili wamefeli.
Wamefeli. Na wakitaka watu hoja, wakitaka tuweke bato, wakitaka tuitane na waandishi wa habari tukae twende kwenye data.
Namba zinazungumza.
Yes.
Na pengo la Aziz Ki pale Young Africans na mnakwenda kukutana nao tarehe 15.
Siku zote gari ina kwenye tairi pale ina nati 5.
Imekaa.
Ikitoka nati moja kweli mnawezekana mkafika safari, lakini hiyo safari itakuwa na mashaka ndani.
Jini katoka mganga hoi.
Unajua jambo la Azizi mimi nalihitaji siku tupate muda tulizungumze pia.
Tulizungumze.
Bado naingiwa na tafakuri sana, timu iko katika ligi. Bado mechi 3 mbele, afu mchezaji anakwenda kucheza kwenye timu nyingine.
Nyingine.
Kuna jambo ndani yake. Huo ndio ukweli.
Tuweke wazi basi Kisugu, unachokifahamu.
Hiyo mada naiweka pembezoni, kuna siku tutakuja kuizungumza.
Watu wanataka
Kuna data namaliza kuzikusanya.
unafanya ushahidi.
Haiwezekani, haingii akilini. Kuna muda nyinyi mashabiki wa Yanga nendeni mkajadili inakuwaje ligi haijaisha NBC, mna mechi 3 mbele, Mchezaji anaondoka, hamjapewa thamani mpaka leo. Mchezaji ameuzwa kwa thamani ipi? Nani mwandishi wa habari anajua leo, mnisaidie. Mama mwenye ngoma odi odi twaingia, mwenye wivu ashikie mkewe, ndo hali ya dunia. Pamba pamba pamba.
Kisugu, mimi nitakutafuta tuzungumzie hili jambo.
Yes, kwanza mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini hususan niwashukuru sana PM, imekuwa moja ya online bora sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ulifanya. Lazima nikiri kwa moyo, niseme kwa dhati kabisa kwa ulimi wangu kwamba PM umekuwa msaada mkubwa katika timu yetu ya Simba, na imani kwamba hapa tulikofika mna mchango mkubwa ambao PM mmeufanya. Sababu mimi najua 60% 70% mlikuwa mnatembea nasi aidha mikoani au kwenye hamasa na nchi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watazamaji wenu wanapata kile kitu ambacho kinastahili kukipata kutoka kwenu. Niwape hongera sana, niwaombee sana sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Lakini pia niwaambie watazamaji wa PM, ukitaka kutoka umaskini uingie kwenye utajiri, nenda kabeti na PM Bet.
Amina. Hilo la muhimu. Huku maisha ni mepesi sana.
Yes.
Ukiwa na PMBet buku tu unashusha mkeka wako.
Buku unaweza ukachukua ganzi yako ghafla tu pa umeshusha mkeka, ngoma imelipuka nga, na unatembea na miguu minne.
Ngoma hii bwana kaka. Naam, huyo ni Kisugu Mikoi, bila shaka umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo. Kubwa zaidi yeye anasisitiza kwamba tarehe 15 watapeleka timu iwe afe kipa afe beki, iwe jua iwe mvua, kitajulikana siku ya tarehe 15. Bwana, mimi sijui tarehe 15 itakwenda kuwaje na wala sifahamu itakwenda kumalizikaje. PMBet ndio mchongo mzima hapa mjini. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz, lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama reli. Nenda kaenjoy mikeka yako, nenda kaenjoy pesa taslim, lakini pia huko kuna ndinga ambazo zinatoka. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Muksini Kimonje.